Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi zetu. Kikubwa ni kusihi uendelee kusubscribe ili tuweze kwenda sawa. Na leo nimekuletea simulizi nzuri kabisa ya Visanga vya Mama Mkwe, ambapo tutakuwa na episodi moja ama mbili tu mpaka kuweza kuikamilisha, na nafikiri tutakuwa na episodi moja. Kwa hiyo twende na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mamangu anakuja kesho kutwa. Alianza kuongea hivyo mume wangu, na mimi nikamuuliza yuko likizo? Akanijibu hapana, likizo alishachukua, sema imebidi aombe ruhusa ya wiki 2, anataka kuwepo ukijifungua. Hapo nilishikwa na kigugumizi kidogo. Sikuona sababu ya yeye kuomba ruhusa kuja kunihudumia. Kwanza mama yangu alikuwa pale, na pili tulikuwa hatupatani kabisa. Miaka 4 ya ndoa bila mtoto ilileta maneno mengi sana. Mume wangu aliuona wasiwasi wangu akanituliza. Hakuna kitu kibaya, ni mjukuu wake wa kwanza, yale mengine yote yalishapita. Anataka tu kuhakikisha unajifungua salama. Aliniambia hivyo akinikumbatia. Hamna shida. Tena ndio itakuwa vizuri. Tangu nibebe ujauzito sijamuona. Nilimtoa wasiwasi mume wangu huko na mimi nikiwa na wasiwasi na sikutaka yeye ajue. Sasa itabidi mama yako aondoke. Hawawezi kukaa hapa wote wawili. Hapo ndipo nilishtuka zaidi. Nilijiondoa katika mikono yake na kunyanyuka kwa mshangao sana. Mama aondoke? Kivipi? Unataka mamangu arudi nyumbani? Yaani hata kabla sijajifungua? Nilimuuliza kwa mshangao na sauti ya juu kidogo. Ndiyo, kuna haja gani ya yeye kuendelea kuwepo hapa kama mama yangu atakuwepo? Arudi tu kijijini, utaenda kumsalimia mtoto akishazaliwa. Mama yangu aliongea kwa sauti ya kumaanisha huku akigeuka upande wa pili na kulala. Ni kama alikuwa ameshafanya maamuzi tayari na alikuwa akinipa taarifa tu. Nilijaribu kumsihi kuwa itakuwa ni ngumu kwangu kumwambia mama aondoke, lakini hakunisikiliza. Alisema mama yake anakuja, yeye ndio mwanaume, mtoto ni wa kwake, hivyo siwezi kumpangia. Nitajua namna bora ya kumwambia mama aondoke arejee kijijini, na kama nikishindwa basi yeye mwenyewe atamwambia bila kujali mama atachukuliaje. Basi usiku mzima nilikuwa ninawaza ni namna gani nitaweza kumwambia mama aondoke baada ya kuhangaika sana na mimi kiasi kile. Ni kweli hakuwa mjukuu wake wa kwanza, lakini alikuwa ni mjukuu wake wa kwanza kwa mtoto wake wa kike. Lakini hiyo haikuwa issue. Issue ilikuwa ni namna gani alivyohangaika na mimi, kwanza kwa kupatikana kwa yule mtoto na pili katika kuilea ile mimba mpaka kufikia pale ambapo ilikuwa imefika. Unaweza ukashangaa kwa nini nasema hivi. Lakini mwaka mmoja baada ya ndoa mimi bila kubeba mimba, ujauzito, maneno ilianza kuongezeka kuwa mimi sizai. Ndugu wa mume walianza kunisengenya na kunipigia kelele kweli kweli. Mume wangu ndio mtoto wa kiume wa kwanza kwao, hivyo swala la mjukuu lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kweli kweli, hasa baada ya yeye kuchelewa kuoa akiwa na miaka 33. Mwaka wa pili ulipita bila dalili ya mimba wala mtoto. Sasa walianza kumtaka mume wangu atafute mwanamke mwingine. Mama mkwe alimleta mwanamke kabisa, lakini mume wangu alimkataa mpaka ikafikia hatua ya kugombana na ndugu zake kwa ajili yangu. Kuona vile hakunyamaza, alianza kunitafutia dawa za mitishamba, kwani hospitali tulishahangaika sana. Ni kama vile nilihamia kijijini kunywa mitishamba, na Mungu kweli alinisaidia. Mwaka wa 4 nilipata ujauzito. Kipindi hiko wakwe zangu walishanitenga wakisema nilimpa mtoto wao dawa na ndio maana hawasikilizi wao, ananisikiliza mimi tu. Sikujali sana kwani mume wangu alikuwa akinipenda sana na tulijua ni mipango ya Mungu. Baada ya kupata ujauzito bado ndugu zake walikuwa wazito kweli kweli. Ingawa mawifi na mashemeji zangu walikuja kunisalimia kwa shingo upande, kwani walikuwa wakitaka hela kutoka kwa kaka yao, lakini si mama mkwe wala baba mkwe walifika kuniona. Lakini haikuishia hapo. Mimba yangu ilipotimiza miezi 4 nilianza kuwa amini kuwa matatizoni. Hospitali nikaambiwa nipumzike, nisifanye chochote. Hapo ndipo mama alikuja kunihudumia tangu mimba ikiwa na miezi 4 mpaka wakati huo nakaribia kujifungua. Sasa wanataka nimfukuze. Nilijikuta nalia tu siku mzima. Nilidhani mume atanionea huruma, lakini wapi. Alishafanya maamuzi akisema ni lazima mama aondoke. Sijui ni nini kilitokea, lakini mume wangu alibadilika sana usiku ule. Alikuwa ni kama mtu mwingine tofauti kabisa. Asubuhi kabla ya kwenda kazini, aliniuliza kama namwambia mama au amwambie yeye mwenyewe.
Mama yake anakuja kesho yake na hakutaka amkute pale. Niliitikia tu kwa unyonge kwamba nitamwambia, ingawa sikujua ni namna gani nitakwenda kumweleza mama yangu swala lile. Andae na mizigo yake, kesho anaondoka. Aliongea na kuingia kwenye gari kisha kuondoka. Aliniacha nikiwa na majonzi makubwa, mwili ulikuwa unatetemeka kwa hasira. Nilifikiria ni namna gani nitaweza kumwambia mama aondoke. Asubuhi mama alikuja chumbani kwangu kuniletea uji. Nilijikuta nalia tu bila hata kuongea chochote. Mama alianza kuwa na wasiwasi na baada ya kunibana niliweza kumwambia huku nikisema ni bora aondoke yeye kuliko kumfukuza. Mwanangu, hicho ndio kinakusumbua? Hata mnifukuzi mwanangu. Wewe ni binti yangu, umeolewa, huku ndio nyumbani kwenu. Kimila mimi sitakiwi kukusafisha. Si mimi wa kukukanda, ni kazi ya mama mkwe wako. Mama ambaye ni mama mpya. Tena afadhali amekuja kunisaidia maana baba yako anaumwa kijijini. Niende nikamuone kabisa. Mama alinidanganya kwani jana yake tu niliongea na baba na alikuwa mzima kabisa. Nilinyamaza kujifanya nimemuelewa, lakini roho ilikuwa inaniuma kupasuka. Nilitegemea mama mkwe wangu angekuja kesho yake baada ya mama kuondoka, lakini walikuja siku ile ile. Mume wangu aliwapokea stendi wakati anatoka kazini. Wao walikuwa wanaishi Morogoro, alikuja na wifi zangu wawili na wadogo zake na mume, amini hao ni wadogo zake mume wangu. Tulisalimiana vizuri tu, niliwasalimia na mama ingawa walimsalimia na mama ingawa hawakuchangamka. Lakini mama alijitahidi sana kuwachangamkia, akimshukuru kwa kuja kumpokea ili na yeye aende kumhudumia baba ambaye alikuwa anaumwa. Ni kama walimsikiliza tu, lakini hakuna hata aliyejali kama alikuwa anaongea. Hata chakula cha usiku ambacho alikipika mama hawakula. Waliondoka na mume wangu na gari na kurejea usiku wa manane. Asubuhi mume wangu alikuwa anamuwahi Amina anamwahisha mama stendi ya mabasi Ubungo ili kuweza kupanda gari na kuweza kumrejesha Moshi. Nilijitahidi sana kuamka kumsindikiza hata mpaka getini. Nilijizuia kulia lakini nilishindwa. Machozi yalikuwa yananitoka tu. Lakini nilishangaa wifi zangu nao wanatoka. Mwanzo nilijua wamekuja kumsindikiza mama, lakini pia mama mkwe naye alitoka. Hapo ndipo nilipopata wasiwasi kidogo. Bado kulikuwa na kigizagiza, lakini taa ya nje ilikuwa inamulika vizuri sana. Unafikiri tutakuacha uondoke bila kukuaga? Mama mkwe aliongea kwa hasira huku akimnyang'anya mume wangu begi la nguo na la mama alilokuwa akitaka kupanda nalo kwenye gari. Nilishtuka, hata mume wangu alishtuka. Mwanangu, huyu mwanamke ni mchawi. Nimeshakwambia miaka yote huyu ndio alikuwa anawafanya msipate mtoto. Mnakuwa hamnielewi kwa nini? Ukimuacha akaondoka hapa, hata huyo mtoto hatazaliwa. Ni lazima tuangalie begi lake, asijekuwa anaondoka na kitu huyu. Anaweza hata kuwachota unyayo. Mama mkwe alipoongea kwa hasira huku akifungua begi la mama, nilishindwa kabisa kujizuia na kumgeukia mume wangu. Nilitaka kunyanyua mdomo lakini nilishindwa. Mume wangu ni kama alielewa nilichokuwa nataka kuongea. Alimfuata mama yake na kutaka kumzuia asifungue begi la mama, lakini wifi zangu walimshika. Kaka, mwache, anakuokoa maisha yako na mwanao. Au hutaki mtoto? Wifi yangu mmoja aliongea na mume wangu hakumsikiliza. Alijaribu kujitoa mikononi mwao lakini walimshikilia kwa nguvu. Alifanikiwa kuwachomoka, lakini mpaka anamfikia mama yake tayari alikuwa ameshalifungua lile begi na kuchambua nguo. Alitoa mfuko mweusi na kuanza kufungua. Nini hiki? Hiki ni nini? Aliuliza kwa hasira. Nilimwangalia mama ambaye alikuwa anashangaa tu. Ule mfuko ulikuwa na vitu kama hirizi na mchanga, nywele, mapovu ya sabuni. Alimnyoshea mama na kumwambia, wewe mchawi, hiki ni nini? Haya sema. Mchanga wa nini huu? Na haya madudu ya nini? Hizi nywele ni za nani na unapeleka wapi? Wote tulibaki tunashangaa. Mama ndio kabisa alikuwa hata ajui nini kinachoendelea. Alishindwa hata kunyanyua mdomo. Mume wangu alimgeukia mama kwa hasira na kuanza kumkunja kama vile anataka kumpiga hivi. Unajifanya unakuja kunisaidia, kumbe umekuja kuniroga. Leo utaniambia huo mchanga ni wa nini? Hizo nywele ni za nani? Kila siku nahangaika kutafuta mtoto. Mume wangu aliongea kwa hasira, uso kaukunja, amenyanyua mikono kutaka kumpiga mama. Mama yangu si mchawi, hivyo ni vitu mmemwekea.
Niliongea kwa hasira huku nikimfuata mume wangu na kumshika ili asiweze kumpiga mama. Lakini mume wangu alinisukuma kwa nguvu. Nilikosa balance na kudondoka chini. Nilidondokea mgongo, lakini ghafla nilianza kuhisi nguo yangu ya ndani inaloa, kisha nikahisi kama nimekalia maji na nilianza kusikia maumivu makali sana tumboni. Bila kujijua, nilikuta napiga kelele na kufa. Hapo ndipo nilimshtua mume wangu ambaye alimwachia mama na kunisogelea pale chini. Umemfanya nini mwanangu? Umemfanya nini mwanangu? Umeniulia mjukuu wangu? Umeniulia mjukuu wangu? Mama alipiga kelele huku akimsukuma mume wangu na kunifuata pale chini ambapo bado nilikuwa nikipiga kelele za maumivu. Nilihisi kama kuna kitu kibaya kimetokea. Unataka kujua nini kiliendelea katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii nzuri kabisa ambayo nimekuletea siku ya leo? Basi usiache kuendelea kufuatana na mimi katika sehemu inayofuata ili kuweza kujua ni nini hasa ambacho kitatokea kwa mwanamama huyu. Nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.